Nyumbani ni majonzi makubwa sana ambayo tumeyapata siku ya leo, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si haba tumeambulia kwa pointi moja, lakini nyumbani ni kweli ni tukio ambalo sio zuri.
Mnakwama wapi?
Na mimi nafikiri kwamba ni wachezaji tu bado hawajapata counseling, yani ni psychology ya wachezaji, lakini sioni kwamba kuna mchezaji mbaya. Hapana, sijaona mchezaji mbaya, isipokuwa kinachohitajika kwamba wachezaji, hakuna mchezaji mbaya katika timu ya Simba Sports Club, isipokuwa tu ni psychology, yani wachezaji wametoka sana nje ya mchezo kutokana na matukio mengi yaliyotokea nini. Unajua tena timu yetu bado haijatulia katika upande wa management, yani benchi la ufundi zima bado haijatulia. Wale wachezaji wanahitaji kupata mtu wa counseling, wafanyiwe kitu ili watulize akili wakiwa uwanjani, lakini sijaona kwamba kuna mchezaji mbaya na sijaona kwamba kuna mchezaji kwamba ana kasoro yoyote. Timu inapambana vya kutosha, isipokuwa ni matatizo madogo madogo tu ya kiufundi. Naamini kwamba kama wananisikia viongozi, hebu wajitahidi kwanza kukaa na benchi la ufundi, wakae na wachezaji, waongee nao kwa umakini, nini shida. Mimi shida sijaiona kwa wachezaji, shida ipo, shida ipo Simba Sports Club, shida ipo. Shida ipo ndani ya benchi la ufundi, shida ipo, wachezaji wanatakiwa wafanyiwe counseling.
Mechi ya nne kaka, kwa mtu ambaye anajua mpira huwezi tukasema eti Yanga bingwa, Simba sijui hivi. Hapana, unakuwa wewe sio mtu wa mpira. Ndio maana nimeongea kitu kimoja kwamba tunaomba benchi letu la ufundi wakae waangalie wapi wanapokosea, tutapata matokeo na tutashinda. Na tutashinda. Ni muunganiko tu mdogo, na huu ni mwanzo kaka, huu ni mwanzo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.